Mambo vipi mwanafamilia wa Kiswahili TV, nikukaribishe tena katika mwendelezo wa tamthilia ya Jua Kali. Na leo hii tunamuona Mama Michael akiwa jikoni anaendelea kupika, lakini wakati Mama Michael anaendelea kupika tunamuona Mary naye anafika jikoni. Mama Michael anamwambia, nimeona ninyamaze lakini naona hapana, hichi kitu kinanitesa, bora niongee. Anamwambia Mary, hebu niambie hii nyumba ina shida gani? Maana naona la juu liko chini na la chini liko juu. Nini shida sana sana kwenye hii nyumba? Maana naona maneno maneno hayaishi. Mary anamwambia Mama Michael, anamwambia wala hakuna shida yoyote. Shida ni Vivian. Anamwambia mama, mimi nataka Vivian atoke humu ndani. Simtaki Vivian humu ndani. Anamwambia Vivian sio anaondoka asubuhi, anaenda kazini, hatuonani, anarudi usiku ananikuta nimelala, hatuonani. Mimi ninachotaka Vivian ni aondoke humu ndani. Na wala sio kwamba aondoke aende akakae siku mbili ama siku tatu huko nje alafu tena aje. Hapana, mimi nataka Vivian aondoke. Lakini tunaona Mama Michael anamwambia Mary, anamwambia mwanangu, hichi kitu cha kupiga kelele humu ndani kitakukosti. Anamwambia huu mdomo wako mara he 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 he, anamwambia kitakukosti. Anamwambia wewe, mimi nakwambia ukweli, Vivian akisema aondoke humu ndani, atoke akakae sehemu nyingine, anamwambia yani ndo atamkamata mumeo vizuri. Anamwambia yani ndo utakuwa umeshampa nafasi. Anamwambia na mimi wala sina wasiwasi na Vivian kwamba labda ana mahusiano yoyote na Michael. Anamwambia Michael hana mahusiano yoyote na Vivian, ni wasiwasi wako tu. Lakini ukiamua kumpa ruhusa Vivian aondoke humu ndani, atafanya kweli. Mama Michael anamwambia Mary, mimi nakwambia na kuhakikishia, Vivian akiondoka hapa na aseme anamzingatia mumeo, anamwambia nakwambia ndugu yangu, mbona mhogo utaita mhoho na maji utaita mma. Anamwambia mimi nakwambia. Anamwambia mpishe shetani apite mwanangu, na kama unaniona mimi muongo, nimekaa pale. Anamwambia habari yako utaipata. Anamwambia kila saa Vivian, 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 Vivian. Anamwambia watafanya kweli, mwepushe shetani mwanangu. Lakini tunamuona wakati anaongea hivyo kama Mary, yani hicho kitu kimemuingia akilini, hayo maneno ya Mama Michael yamemuingilia akilini, ananyamaza kimya, anamtizama tu Mama Michael. Lakini pia tunakuja huku tunamuona Vivian amepika chakula, ameandaa chakula, lakini tunamuona Mr. Thomas anafika, anamwambia Vivian, mimi natoka. Vivian anamwambia unatoka unaenda wapi wakati nimeshaandaa chakula? Anamwambia nataka niende nikaonane na Frank mara moja. Vivian anamwambia wewe umeniita, umeniambia nikupikie, tukae tuongee, unaenda wapi tena? Thomas anamwambia naomba univumilie tu kidogo, lazima niende nikamuone Frank, kwa hiyo ninaomba univumilie. Vivian anasema ha, hatari kweli. Anamwambia yani una moyo wa pekee. Anamwambia yani una moyo wa kipekee kabisa. Anamwambia mimi mbona sina moyo kama huo? Mr. Thomas anamwambia hakuna namna, inabidi mimi niende. Nisipoenda Frank hawezi kunielewa. Anasema Vivian, mimi kweli moyo wangu hautamani kwenda, unakataa kabisa, lakini inabidi tu niende. Vivian anamwambia Thomas, huoni kama unajiumiza? Huoni kama unajiingiza kwenye matatizo? Huoni kama unajiingiza kwenye maumivu zaidi? Tunakuja tena huku kwa Mama Michael na Mary. Tunaona Mary anamjibu Mama Michael, anamwambia kwamba yani mimi waende huko nje wakafanye mambo yao, watajijua wenyewe, wafanye, si wakatazi, wafanye huko mambo yao. Mimi sana sana ninachotaka ni Vivian atoke humu ndani. Mama Michael anamwambia Mary, jamani mimi sitaki maneno maneno, mimi sitaki mambo ya maneno maneno, nishachoka na maneno maneno. Hebu mwacheni kwanza mjukuu wangu atulie, maana mnajua humu ndani kuna mjukuu, nataka akue vizuri. Mary anamjibu anamwambia wala usijali kuhusu mjukuu wako, atakuwa vizuri na atakuwa salama, Mwenyezi Mungu atamlinda. Mama Michael anaendelea kumwambia Mary anamwambia hicho chumba ambacho nimemhamishia Frenki, hakikisha ya kwamba kila saa unaenda kumwangalia, sio unakaa huko na mume wako alafu unamsahau mjukuu wangu. Ninaomba wewe unamwangalia mara kwa mara. Mary anamwambia mama, si unajua tena Frenki ndo roho yangu, siwezi kufanya hivyo, nitakuwa naye karibu mara kwa mara. Anamwambia ngoja kwanza hata sasa hivi niende nikamwangalie, maana nimesema tu nije mara moja ili tuongee. Tunaona ya kwamba Mary anaondoka, anamwacha Mama Michael jikoni. Na pia tunamuona Frenki ameshafika nyumbani kwao, nyumbani kwa profesa. Ameenda na Maria na pia ameenda na Anita. Lakini tunaona ya kwamba anayewafungulia mlango ni Eva. Lakini tunaona Anita anapoonana na Eva anashtuka. Na nikukumbushe tu ya kwamba Eva na Vivian walikuwa wanafanya kazi sehemu moja, yani kwenye baa ya Madam Simba. Kwa hiyo Anita na Eva wanajuana. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Anita anashangaa kumuona Eva pale kwa profesa. Lakini tunaona pia Bibi Ana anafurahi kuona wageni wamefika, anapiga vigelegele, anawakaribisha vizuri. Tunamuona Frenki anamtania bibi yake, Bibi Ana. Anamwambia sasa nitakutambulisha baadaye, nisije nikakutambulisha sasa hivi ukaanza kugombana hapa na mke mwenzio. Bibi Ana anamwambia wala usijali, mimi nimefurahi sana, karibuni sana. Na pia tunamuona Eva akiwa anaendelea kufanya maandalizi ya chakula. Tunaona Frenki anamfuata Eva, anamwambia nenda kawaambie kwamba wageni wameshafika, kawaambia mama, baba na wote waambie kwamba wageni wameshafika. Tunaona Eva anaenda kuwaambia kwamba wageni wamefika. Lakini pia tunamuona Mr. Thomas akiwa bado anaendelea kuongea na Vivian. Anamwambia Vivian, ni kweli ninaumia sana. Anasema maji nimeshayavulia nguo, lazima niyaoge, hakuna namna. Tunaona Vivian anaguna. Vivian anamwambia haya sawa, hamna shida. Anamwambia kama unataka kwenda nenda, hamna shida, mimi nitasemaje tena. Anamwambia we nenda kama unataka kwenda. Anamwambia kwa kuwa wewe ni mtu mzima, unajiamulia mwenyewe, unajua lipi zuri lipi baya. Anamwambia wala hamna shida, siwezi kukuzuia, wewe nenda. Mr. Thomas anamwambia sawa, hamna shida, ngoja niende, lakini ninakuahidi kwamba haitachukua muda mrefu. Anamwambia nitarudi haraka sana, nina mengi sana ya kuongea na wewe. Vivian anamwambia sawa, hamna shida, wewe nenda, utanikuta hapa, mimi siwezi kurudi nyumbani, utanikuta hapa hapa, na mimi mwenyewe nina mambo mengi sana ya kuongea na wewe. Tunaona Mr. Thomas anamwambia Vivian asante, anatoka, anamwacha Vivian. Na pia tunamuona Mr. Michael akiwa chumbani. Tunamuona pia Mary anamfuata Mr. Michael chumbani, anakaa kitandani. Tunaona ya kwamba Mr. Michael anamwambia haya, umejileta hapa, mbona mtoto umemwacha mwenyewe? Mary anamwambia wala usiwe na wasiwasi, amelala. Michael anamwambia yaani unatakiwa ukitoka chumbani kwa mtoto unakuja naye huku unambeba. Mary anamwambia yani ninashukuru sana kwa kuwa na mwanaume kama wewe, wewe ni bonge la baba. Anasema ninafurahi sana kuwa na wewe. Lakini pia tunamuona Mama Luka akiwa yuko nyumbani, tunaona kwamba anaongea na Judith. Judith anamwambia nilikuwa nina wasiwasi kwamba sitakukuta nyumbani, utakuwa labda umeenda kanisani. Mama Luka anamwambia yani leo nimeamka mwili wangu umechoka hata sijielewi. Judith anamwambia pole mama, pole sana. Na pia tunakuja huku nyumbani kwa profesa, tunamuona Anita akiwa na Maria. Tunaona Maria anamwambia Anita, anamwambia yani mdogo wangu, yani natetemeka, sijui hata ni kwa nini. Anamwambia natetemeka sana, naogopa. Anita anamwambia na wewe sasa umeanza, unatetemeka sasa unaogopa nini? Anamwambia leo ni siku yako, hebu tulie, usiogope kitu chochote. Maria anamwambia yani Mungu anisaidie kwa kweli. Anasema yani nasikia tumbo linakata, mapigo ya moyo yanaenda mbio. Anasema yani hata sielewi, nasikia joto. Anita anamwambia hebu tulia bwana, Hii hapa sasa ishakuwa nyumba yako, maana harusi tunayo. Anamwambia wala usijali. Na tunamuona tena Judith akiwa na Mama Luka. Tunamuona Judith anamwambia Mama Luka, mama, yani mimi nahitaji maombi, nahitaji maombi kabisa. Anamwambia mama, yani ninakaa ninajaribu kumsahau Luka lakini nashindwa, sijui kwa nini. Anasema yeye najikuta tu tayari nishafika hapa. Anamwambia mama, sijui hata nifanyeje. Anamwambia mama, kweli nahitaji sana maombi. Mama Luka anamwambia Judith, nakuelewa sana mwanangu, nakuelewa vizuri sana. Anamwambia mbaya zaidi, unajua mimi ndio zaidi, ndio sababu ya wewe kuwepo hapa kumpenda Lucas. Anamwambia yani mimi naumia kwa kweli, maana najua mimi ndio sababu ya wewe kuwepo hapa mpaka kumpenda Lucas. Anamwambia yani mimi nakosa kweli neno la kusema. Judith anamwambia mama, hata usijilaumu, mimi ndio mwenye makosa. Anamwambia na ninashindwa kukubali kabisa matokeo, na macho yangu kabisa yanaona kwamba Luka anampenda Femi, lakini mimi moyo wangu unampenda Luka. Anamwambia mamangu, yani nashindwa kukubali ukweli. Na pia tunamuona Mary akiwa chumbani na Mr. Michael, anamwambia Mr. Michael kwamba kuna kitu nataka tuongee, kitu ambacho ni serious kabisa. Mr. Michael anamwambia umeshaanza, tutagombana sasa hivi. Anamwambia umeona tu tumeshaanza kucheka kidogo, unaleta habari zingine. Tunaona kwamba Mary anamwambia hapana, hatuwezi kugombana. Anamwambia mimi nataka Vivian aondoke humu ndani. Mimi simtaki Vivian, habari ya kuja usiku huku nimelala sitaki, nataka Vivian aondoke. Tunaona Mr. Michael ananyanyuka anasema ndugu wakigombana shika jembe ukalime. Anasema nyie ni ndugu, siwezi kuingilia. Tunamwona Mr. Michael anatoka anamwacha Mary. Tunamwona Frenki anamkaribisha tena Maria kwa mara nyingine, anamwambia karibuni sana hapa nyumbani, ndio nyumbani kwetu. Anamwambia wazazi, ndugu zangu wanajiandaa wanakuja uweze kuwaona. Anamwambia jisikie kabisa uko nyumbani. Tunaona Maria anamwambia Frenki, natetemeka, Frenki naogopa. Frenki anamwambia unaogopa nini sasa? Hebu usiogope bwana, hapa ni nyumbani. Anamwambia wewe subiri wanakuja. Maria anamwambia wewe unasema tu hivyo, mimi mbona siku ile nilipokupeleka kwa mjomba ulikuwa unaogopa? Anamwambia wewe sikuogopa bwana. Tunaona wanafurahi, wanacheka. Lakini pia tunamuona Anisa anamwambia dadake, bwana hebu usiogope chochote, hebu tulia. Maria anamwambia we sawa tu, haya na we siku yako itafika. Tunaona kwamba wanaendelea kucheka, kufurahi. Na pia tunaona nyumbani kwa kina Frenki watu wameshakusanyika kwa ajili ya utambulisho. Na pia tunamuona Frenki anaongea, anasema kwamba wazazi wangu, ndugu zangu, leo hii nimeamua kuja na mwenzangu hapa, nimeamua kuwaita, ninawatambulisha mpenzi wangu, mchumba wangu, anaitwa Maria, na huyu alioambatana naye ni mdogo wake anaitwa Anita. Tunaona ya kwamba watu wanapiga vigelegele na wanafurahi kumpokea Maria. Tunamuona mamake Frenki anamkaribisha Maria, anamwambia Maria, jisikie huko nyumbani, jisikie huru sana. Lakini tunamuona Frenki anamwambia baba, inawezekana nikawa nimekusurprise sana kumleta Maria hapa, maana ninajua ya kwamba ni mfanyakazi wako, lakini leo hii hajaja kama mfanyakazi, ila amekuja kama mkwe wako. Je, ni nini kitaendelea? Mzee Profesa atakubali kweli kumpokea Maria kama mkwe? Na Profesa alishawahi kutoka na Maria kimapenzi? Usikose kufuatilia hapa hapa katika Kiswahili TV mwendelezo ujao.